Na idadi ya Wakenya walioambukizwa virusi vya korona kufikia sasa ni 336 baada ya watu wengine 16 kuthibitishwa. Hata hivyo, katika takwimu za leo, macho yameelekezwa mtaa wa Dandora hapa Nairobi ambapo watu watano wamepatikana na virusi hivyo. Kama anavyotuarifu Enock Sikolia, serikali inawatafuta watu kadhaa wanaokisiwa walitangamana na tano hao.
Ni virusi vinavyoendelea kusambaa nchini na sasa ni bayana maambukizi katika jamii yanazidi kutia wasiwasi. Hii leo Kenya ilitangaza visa 16 zaidi vya maambukizi ya korona na kufikisha jumla ya wanaougua COVID-19 kuwa 336. Watano kati ya hao 16 waliotangazwa hii leo walitoka eneo la Dandora Phase 4 jijini Nairobi. Kuna hofu kwamba ugonjwa huu unajipenyeza polepole katika mitaa yenye idadi kubwa ya watu. Duru zinaarifu kwamba mgonjwa wa kwanza kupata virusi vya korona mtaani Dandora alikuwa wa kike na aliwaambukiza watu anaoishi nao bila kujua. Hakuwa na dalili zozote za virusi vya korona na aligunduliwa tu baada ya kwenda kliniki moja kutafuta matibabu ya maradhi ambayo yamekuwa yakimzonga kwa muda, lakini tayari alikuwa ameshasambaza virusi. Kwa ujumla, watu 9 aliotangamana nao walipimwa virusi, ambapo 4 walipatikana kuwa na korona. Sasa serikali ina kibarua cha kuwatafuta watu wengine ambao inaaminika walikutana nao.
It tells that if you do not withdraw those people from the town, then each of them will go and multiply by 4, and there goes the exponential figures.
Hali kama hii ilishuhudiwa katika mitaa ya Ruaka, Eastleigh na Kawangware. Katika mtaa wa Kawangware, mgonjwa mmoja aliwaambukiza watu wengine 4.
It is something in your neighborhood. It is something that is being carried by a brother, a sister. It is something that is within a friend that you have.
Licha ya wasiwasi hii, baadhi ya Wakenya katika mitaa kadhaa hawazingatii maagizo ya serikali. Mtaani Kawangware hakuna anayezingatia kanuni ya kukaa umbali wa mita 1.5, na ingawa baadhi wanavaa vitamvua, idadi kubwa ya watu tuliokumbana nao hawana, huku baadhi yao wakivitia mfukoni na kutembea kama kawaida tu.
Tunaona hauna maski kabisa, hauogopi?
Naogopa tu. Nilikuwa nako lakini kalikuwa nini? Kalishikwa na matope, nilipigiwa asubuhi.
Tumekuwa katika eneo hili la Kawangware na tumeweza kuona baadhi ya wakazi ambao hawana vitamvua kama huyu hapa. Labda unaitwa nani kaka?
Oh, Ronald.
Ronald, tuambie, tumekuona hauna face mask.
Yeah.
Tatizo liko wapi?
Tatizo tatizo ni vile nilikuwa naongea na wewe sasa, shida ya kuongea. Nilikuwa na shida kidogo nikiongea, nikiweka hivi sasa naye hiyo nini pumzi inafika inarudi kwa.
Lakini tumekuona ukipita pale, tunaona unapita na watu, unapitana na watu na hauna mwenzako amevaa face mask.
Sasa ni vile nilikuwa naye ndio nilikuwa nivae, lakini nikawa nimesahau kidogo.
Kwa mjibu wa serikali, hali hii ni hatari kwa usalama. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen.